There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened.
Nasema nini? Psalm chapitre 23. Kila mtu asimame mwenye na miguu. Omwe mwenye miguu yake haiko. Kama uko na miguu usimame. Tuangalie nini Roho ametutayarishia hapa kwa dakika chache. Msomaji mzuri atusomee pale Psalm chapitre 23 verset 5. Ni pale leo ama uanzie 4 mpaka 5. Inasema nini? Zaburi 23 mstari wake wa 4 mpaka 5 inasema nini?
Psaume 23, 4 à 5, nous donnons lecture au nom de Jésus. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi.
Hata turudilie vizuri, hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu Bwana yu pamoja nami.
Ta houlette et ton bâton me rassurent.
Endelea. Gongo lako na fimbo lako lanifariji.
Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires.
Umeniandalia meza mbele ya macho ya maadui zangu.
Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Amen.
Aseme unamwaga mafuta kwenye kichwa changu mpaka kile kikombe kinafurika na mafuta. Mtu mmoja akae chini akishangilia Bwana. Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu uko pamoja nami. Ulipashwa ogopa wakati bado ulikuwa we mwenyewe. Ulipashwa ogopa wakati bado ulicheza mbwate de nuit. Ulipashwa ogopa wakati bado ulishiriki nyumba za wafumu. Lakini saizi maisha yako haitembei na wewe peke tena. Maisha yako inatembea na Yesu anakuongoza. Namwambia mtu mmoja kwamba hauko wewe mwenyewe. Hata unaposinzia kuna yule asinzie. Hata wewe hauonekani kuna yule anaonekana. Hata unadharaulika kuna mtu atakuheshimisha. Hata dunia haijue heshima yako, kuna yule anajua heshima yako. Kwa sababu ya hii sitaogopa. Hata maadui wawe maelfu, neema ya Bwana itakuwa juu yako. Biblia inasema hata nikipita. Nataka nimwambie mama anayepitia machozi saizi ni mapito.
Yes.
Nataka niongee na mtu aliyeachwa ni mapito. Nataka nimwambie mtu anayedharaulika ni mapito.
Amen.
Nataka nitabirie yatima kwamba ni mapito.
Amen.
Nataka nimwambie shomere kwamba ni mapito.
Amen.
Nataka nimwambie mtu aliyedharaulika kwamba ni mapito.
Oh yes.
Nataka nimwambie mchana kwamba ni mapito.
Oh yes.
Ile maisha haiko makao.
Yes.
Kudharaulika haiko makao.
Amen.
Kudharaulika haiko maisha yako.
Amen.
Bwana anakupitisha. Na niko naona mbele yako vitu viwili.
Amen. Yes.
Naona mbele yako vitu viwili.
Avance, papa.
Kitu cha kwanza ni kiti.
Yes.
Mtu mmoja aseme kiti.
Kiti.
Bwana ameandaa kiti mbele yako.
Yes.
Bwana ameandaa heshima mbele yako.
Amen.
Bwana anaandaa stability mbele yako.
Amen.
Bwana anaandaa ofisi mbele yako.
Amen.
Bwana anaandaa marriage mbele yako.
Yes.
Bwana anaandaa mamlaka mbele yako. Ni wewe utaanza kuikaa sasa na watu wengine watasikiliza.
Amen. I receive it. Napokea.
Baraka zote utapata hazitaondoka tena.
Yes.
Ndoa yote utapata haitaondoka tena.
Oh yes.
Ile relation ya mbele imekulilisha, kuna kuja ingine itakuchekesha.
Yes.
Kwa maana mbele yako kuna kiti kinakuja.
Oh yes.
Nasimama nikitangazia mtu mmoja kwamba wewe ulikuwa mtu wa kuhangaika, ulikuwa mtu wa kudharaulika.
Oh yes.
Watu walisema wanakusaidia, watu walisema unaishi kwa ajili yao. Ninasimama kwa viatu vya upako.
Oh yes.
Bwana ameweka kiti mbele yako.
Yes.
Bwana ameweka heshima mbele yako. Ulifanya kazi ya watu, ulikuwa hauna ofisi yako.
Yes. Yes.
Kwa tarehe ya leo Bwana amekupa ofisi yako.
Hallelujah.
Uliishi maisha ya kuwasubiri watu wakusaidie, sasa Bwana amekutendea.
Yes.
Mtu mmoja aseme fire. Mtu mmoja aseme nimepokea.
Fire. Nimepokea.
Ile Unaipitia ni mapito.
Ni mapito.
Weka makofi kwa ajili ya Yesu. Shika mkono ya jirani, mwambie ninapita bado.
Sabrasha. Ninapita bado.
Mbona mnaanza kunichukia mbele ya wakati? Mbona mnaanza kunidharau mbele ya wakati?
Uh-huh.
Mbona mnaanza sikia wivu na siyafika fasi?
Yes.
Bado nimeelekea pakubwa, bado nimeelekea kwenye heshima.
Yes.
Nataka nimwambie mtu mmoja, ukiwa kwenye mapito, hata kuna kuja imbwa mbele yako wanaofanya fujo, usipoteze muda kuwatupia mawe.
Yes. Yes. Yes.
Fata safari yako, acha wakuongea waongee, acha wakutukana watukane, wewe endelea mbele.
Yes. Hey. Yes.
Kuna mtu alikutupa, atakuona umekaa kwa heshima.
Oh yes.
Weka mkono juu, sema nitakaa.
Nitakaa. Power.
Make noise to Jesus. Weka makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Sema nitakaa.
Nitakaa.
Uchumi yako itakaa, watoto wako watakaa, mume wako atakaa, ndoa yako itakaa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Mbele yako ni kiti kinasubiriwa.
Oh yes.
Nataka nimwambie mtu mmoja, una mafuta ya ufalme juu yako, lakini bado ulikuwa unachunga mambuzi.
Uh-huh. Oh yes. Oh hey.
Ile kiti yako kila mwenye aliikalia anaenda iacha tarehe ya leo, na wewe utaikalia.
Hey. Oh yes.
Kama kulikuwa Sauli, anaenda acha ile kiti.
Hey. Yes.
Kama kulikuwa Vashti, anaenda acha ile kiti.
Yes. Oh hey.
Kama ni Wakanani, wanaenda acha ile kiti.
Yes.
Na niko natabiri kwamba 2021 utakaa kwa kiti chako.
Amen. Yes. Hey. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba walio na Bwana hawatikisike kamwe.
Yes. Oh yes.
Ni kama mlima Sayuni.
Mm.
Walikukataa kwa sababu haukuumbwa kwa ajili yao.
Uh-huh.
Walikudharau kwa sababu baraka zako hawastahili kuzikula.
Yes.
Walikuacha kwa sababu mikoshi ikuondokee.
Yes.
Sasa Bwana ameandaa kiti kwa ajili yako.
Yes.
Bwana anaandaa heshima kwa ajili yako.
Yes.
Bwana anaandaa mamlaka kwa ajili yako.
Yes.
Watu waliokuona haufai wanakuja kuomba msaada kwenye ofisi yako, na wewe unasema sina muda ya kuwapokea, lakini mwambie katibu awapatie pesa, kwa sababu utakuwa unashughulika na vikao vingi.
Amen. Yes.
Ndio maana machozi yako ya leo ni mapito, kudharaulika yako leo ni mapito, kutukaniwa yako leo ni mapito.
Amen. Yes. Yes.
Na acha nikwambie, na Daudi akasema, Bwana umenitengenezea meza mbele ya maadui zangu. Kwani Daudi alijua hakuna kiti bila meza.
Yes. Yes.
Kama kutakuwa kiti, manake meza itakuwa. Kwa dakika hii niko naongea, kuna meza mbele yako na utaweka sahihi, utaweka sinyatire, kwa maana meza ya baraka yako iko.
Hallelujah. Yes, Papa. Yes. Amen. Yes. Yes.
Nasimama katika roho, Bwana hata kutengenezea meza mbele ya ndugu zako.
Yes, Papa. Yes. Avance.
Bwana hata kutengenezea meza mbele ya jamaa yako.
Yes.
Bwana atakutengenezea meza mbele ya wanaokuchukia, mbele wanaokudharau, mbele ya maadui zako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Nikitabiri tarehe ya leo, waliona madharau yako wataona heshima yako.
Come on, Papa. Prophesy. Prophesy, Papa. My father, my father.
Ukiona haujakaa kwenye meza, manake maadui hawajaongezeka.
Yes.
Bwana hata kupatia meza na bado maadui hawajaongezeka.
Uh-huh. Hey.
Ndio maana weke mkono juu, mwambie Bwana, ongeza maadui haraka.
Yes. Ongeza maadui haraka.
Wanaonichukia waongezeke, wanaonitesa waongezeke.
Yes.
Kadiri wanaongezeka, kadiri meza imetengenezwa juu yangu.
Uh-huh. Oh, yes. Power.
Adui wengine hawatakuua. Biblia imeniambia Mordekai akamsaidia Esther, Mordekai akamsaidia mfalme mpaka akafanya Bigitani na Teresi wasimuue mfalme.
Yes. Hey.
Lakini kinachonishangaza ni kwamba hakuna kitu mfalme alifanyia Mordekai, hakuna kitu Esther alifanyizia Mordekai.
Hey.
Na nikaingia katika roho na muuliza mfalme, Kwa nini wakati amekusaidia Mordekai haukumrudishia shukrani? Mfalme ataniambia katika roho, Apostle Gabriel, siwezi muinua Mordekai na maadui hawajaongezeka.
Yes. Come on. Hey!
Siwezi muinua Mordekai na Hamani hajaongezeka.
Hey!
Siwezi muinua Mordekai na msalaba ya kumtundika haiyaonekana.
Yeah, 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 yeah.
Uliomba siku ya kutosha na ukaona kuinuliwa haijafika.
Oh, yes.
Bwana alikuwa anasubiri maadui zako waongezeke. Vile maadui wameshaongezeka, manake meza yako inakaribia, manake heshima yako inakaribia.
Yes. Yes, Papa.
Vile madharau inaongezeka, manake heshima yako inakaribia.
Oh, yes.
Na mtu anaitwa Mordekai alizani Mungu amjue, kumbe Mungu alikuwa anakusanya kwanza maadui.
Yes.
Na Biblia inasema Hamani akachonga msalaba na akasema kwamba yule Mordekai aliyenidharau lazima ataniabudu leo na lazima atatundikwa.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Alichonga msalaba juu ya Mordekai, kumbe ajue kwamba kuna meza juu ya Mordekai.
Uh-huh. Oh, yes.
Nataka niambie mtu mmoja, ile serikali haiko yako, ile msalaba haiko yako, ile kaburi haiko yako, ile simetiere haiko yako.
Come on. Yes. Yes. Haiko yangu. Haiko yangu.
Mbele yako kuna meza imesimama, mbele yako kuna heshima inasimama.
Oh, yes.
Na Biblia yangu inasema Hamani akakuja na msalaba, akafikiri kwamba atamweka kwenye msalaba, kumbe katika roho haiwezekani Mordekai aende kwenye msalaba, kwa maana hatachukua dhambi za dunia.
Come on. Yes. Uh-huh.
Kuna yule ataenda kumsalaba, anaitwa Masia, mfalme wa wafalme.
Hey. Yes.
Nataka nimwambie mtu mmoja, kuna yule alichukua laana yako, kuna yule alichukua mauti yako, kuna yule alichukua mateso yako.
Yes. Uh-huh. Hallelujah. Amen.
Ndio maana yote unayaona ni vitisho tu.
Ni vitisho.
Wanaokupigia simu kukogopesha ni vitisho tu.
Oh yes.
Wanaokukimbia ni vitisho tu.
Oh yes.
Mimi sione msalaba yako, nimeona meza yako ya heshima.
Hallelujah.
Sione msalaba yako, ninaona mamlaka yako.
Oh yes.
Ingelikuwa uliishi kwa ajili yao kama ukuwake tena.
Yes.
Tangu siku walipokuacha maisha yako inaendelea, na wako wanapiga simu, yule mtu anaendelea namna gani?
Hallelujah. Oh.
Hii mwaka watasikia habari mpaka watapata homa, kwa maana bila wao tutaendelea.
Yes. Yes.
Na niko hapa, weke makofi kwa ajili ya Yesu.
Yes. Yeah, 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 yeah. Yes.
Patia mtu mmoja high five. Mwambie jirani, meza iko mbele yangu.
Meza iko mbele yangu.
Jitahidi leo ujiunge na mimi.
Jitahidi leo ujiunge na mimi.
Usikale kwenye meza kama adui, lakini uikale kama mrafiki wa karibu.
Usikale kwenye meza kama adui, lakini ikae kama rafiki wa karibu.
Natabiria dada aliyelia siku ya kutosha, kuna meza mbele yako, kuna meza ya heshima mbele yako.
Oh yes. Yes. Hallelujah.
Natabiria baba aliyekosa kazi, kuna meza ya heshima mbele yako.
Sabrasha.
Na Biblia yangu inasema Hamani akaleta msalaba, akajua ya Mordekai inaishia pale.
Yes.
Kumbe katika roho Bwana ameandaa heshima, wala si msalaba.
Yes.
Umeshaona aibu, umeshaona kudharaulika, umeshaona kutukaniwa. Natabiri kwamba inatosha sasa.
Yes.
Maisha ya kupanga inatosha sasa.
Amen.
Maisha ya kutukaniwa inatosha sasa.
Amen.
Bwana amekuandalia meza mbele ya maadui zako.
Yes.
Ndio maana acha nikwambie, usiame ile kanisa, usiame ile kartie yenye uko unadharaulika, usiame Goma kwanza.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Mbele Mungu akuinue Ulaya, atakuinua mbele ya maadui zako, atakuinua mbele ya watu waliokudharau.
Yes. Amen. Amen.
Bwana atakutengenezea meza mbele ya macho ya
Mbele ya maadui. Yes.
nani? Iko na makofi hapa?
My Father, my Father.
Hakuna mtu iko na makofi hapa.
Woo!
Labda sijaona mtu iko na makofi hapa.
Yeah, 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 yeah.
Sijaona mtu iko na makofi hapa. Biblia inasema akaingia katika ikulu ya kifalme na akajua anakwenda sasa kumaliza maisha ya Mordekai.
Uh-huh.
Alafu mfalme akasema, muniitie mtu aliye behwani niongee naye.
Uh-huh.
Na akasema hivi, yule mtu Mfalme anayemheshimu lazima atatendewa nini?
Yes.
Nataka nimwambie mtu mmoja kwamba unaweza mtumikia Mungu na watu watakudharau na watu watakuona haufai, lakini Biblia inasema anayemtumikia Baba, Baba atamuheshimu, na Baba akikuheshimu atafanya kitu cha kipekee.
Yes. Yes. Baba atamheshimu. Yes. Yes.
Nataka niongeze pointi kiroho ili ubarikiwe.
Avance papa.
Sijue kama uko wala hauko.
Tuko papa.
Kuna tofauti ya kupendwa na kuheshimika.
Hey.
Kuna tofauti ya kupenda na kuheshimika.
Avance.
Kupendwa ni kitu kinatokea ndani, lakini kuheshimika ni kitu cha kulazimisha.
Uh-huh. Hey.
Nataka nimwambie mtu mmoja hivi, kuna mtu akupendake, lakini Mungu atamlazimisha kuheshimia wewe.
Yeah. Hey. Ha ha.
Labda hujanisikia vizuri, nifungue kile kitu.
My father, my father. Fungua papa.
Kuna mtu anaweza kupenda lakini hana vya kukupa, lakini kuna mtu anaweza kuheshimu na anakupa kitu ambacho hata aliyekupenda hawezi kupa.
Hey.
Nikiongea katika mafunuo nitamuona Esther.
Yes.
Esther alikuwa anapenda Mordekai, lakini hawezi mpatia koti ya kifalme, kwa maana akimpatia nayo itafanya ndoa yake iishe.
Uh-huh. Yes.
Lakini mfalme anayemheshimia Mordekai atatosha koti yake na atamvalisha Mordekai.
Yes. My God. Yes.
Natabiria mtu mmoja, hata kama adui zako hawakupendi, Mungu atakuheshimisha mbele yao.
Avance. Yes, Papa.
Nasema watakuachia kiti.
Amen.
Natabiri kwamba watakuachia kiti kwa kutaka wala kutokutaka.
Amen. Yes.
Watakuja kwa harusi yako bila aliko, na utakapoingia ndani ya harusi watasimama wote, si kwa sababu wanakupenda, lakini kwa sababu imeandikwa ndoa iheshimiwe na watu wote.
Yes. Uh-huh. Oh, yes.
Nasimama nikitangaza kwamba hii mwaka tumeingia ndani, maisha yako inakwenda kubadilika.
Come on, Papa. Yes. I receive it.
Wanaokuchukia wawe pale, wanaokudharau wawe pale, wanaosema wanakujua sana wawe pale, waliosema ushakaanguka wawe pale.
Amen. Amen. Pale, pale. Pale, pale.
Bwana amekutengenezea meza.
Yes. Yes.
Nasema msalaba hautaiona, mauti hautaiona.
Yes. Yes, Papa.
Kama utaruka mara tano zaidi, ile meza Bwana ataifanya kwa ajili yako.
Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme meza.
Meza.
Sema meza.
Oh, meza.
Sema meza.
Meza.
Na maandiko matakatifu inasema, mfalme akasema yule nataka mheshimu lazima atendewe nini?
Yes.
Nataka nimwambie mama moja, kila siku maisha ya mafungo, kila siku kwenye makesha, kila siku kutoa sadaka, na watu wanakudharau.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anajua mwenzako anayekudharau hana kitu.
Oh, yes.
Hata kama angekuheshimu hana cha kukupa.
Yes.
Wewe hautaheshimika na watu wa ovyo.
Yes.
Utaheshimika na watu wa juu sana.
Yes, Papa.
Kwa maana kuna mtu hata akikupenda hana cha kukupa.
Amen.
Ndio maana bibi ya Potifa ilibidi amsingizie Yusufu, kwa maana hana ufalme ya kumupa.
Uh-huh. Yes.
Kuna watu walikudharau kwa sababu hawana cha kukupa.
Hey.
Mungu anakutenga na watu wasiofaa, anakuconnect na watu wanaofaa.
Yes. Oh, yes.
Na nani kwa hapa alete amena zaidi ya mwenzako?
Yeah, yeah. I receive it.
Shika mkono ya ndugu yako mwambie, walipotuacha tukazani tuna mikoshi,
Walipotuacha tukazani tuna mikoshi,
kumbe wao ndio mikoshi zilituacha.
kumbe wao ndio mikoshi vilivyotuacha.
Kumbe wao ndio balaa ilituacha.
Yes.
Kwamba wao ndio dharau ilituacha.
Yes.
Kuna watu wamesema laana iko nyuma yako.
Uh-huh.
Hawajakosea.
Yes.
Laana iko nyuma, haiko mbele. Kwa maana msalaba wa Yesu iko nyuma, haiko mbele.
Hey.
Ndio maana nikutangazie kwamba hautarudia tena jana.
Hey. Yes.
Hautaona laana yako tena.
Yes.
Wewe utaendelea mbele, kwa sababu wewe ni wa mbele.
Amen. Yes.
Weka makofi kwa ajili ya Jehova.
Hallelujah. Praise the Lord.
Mbona Mungu anakaa hajanibariki?
Yes.
Mbona maombi haijazaa majibu? Nataka nikwambie maadui hawajaenea. Nataka Nataka nikwambie dharau hazijaenea.
Yes.
Nataka nikwambie haujasingiziwa vya kutosha.
Yes.
Nataka nikwambie roho yako haijalia sana.
Oh yes.
Kwa maana Mungu hawezi fariji kwenye hakuna machozi.
Hey, yes.
Mungu hawezi tunza vidonda vyenye haviko.
Ndio.
Ni Mungu iko natuma watu wa kudharau. Ni Mungu iko natuma maadui waongezeke.
Yes.
Ndio maana Mathayo inasema watakapowasemea uongo kwa ajili yangu mfurahi.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Mfurahi kwa sababu gani? Kwa maana kuongezeka kwa maadui ni kuleta meza ya baraka yako ikaribie.
Oh, yes.
Nani iko hapa anipe amena? Na Biblia yangu inasema Hamani akasema yule mfalme atamheshimu, atembelewe farasi ya kifalme, na atakayemvalisha mavazi ya kifalme amupe na agano ya kifalme, na amupe na fimbo ya kifalme, na atakayemvalisha nayo lazima atamuinamia.
Amen. Come on. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Na Biblia inasema Hamani alizani tu ni kwa ajili yake, kumbe ile siku haitakuwa kwa ajili yake, itakuwa kwa ajili ya Mordekai.
Uh-huh. Hey. Yes.
Kuna watu wanadhani ndoa ni kwa ajili yao, itabadilika hii mwaka, itageuka kwa ajili yako.
Uh-huh. Yes.
Kuna watu wanadhani Dubai na China ni kwa ajili yao, itageuka hii mwaka kwa ajili yako.
Uh-huh.
Kuna watu wanadhani kuhubiri ni kwa ajili yao, na tabiri itageuka hii mwaka kwa ajili yao.
Yes. Hey. Amen.
Biblia yangu inasema mfalme akamwambia Hamani, chochote unachokisema lisipungue hata neno.
Yes. Yes. Uh-huh.
Kila kenye unasema, wende pale mbele ya mlango, utamkuta mtu anaitwa Mordekai, na utamvika mavazi ya heshima, na utamupa farasi atembelee, na utampatia fimbo kwa mkono, na kitu utakachokifanya utainama mbele yake, utapiga magoti mbele yake.
Yes. Hey. Yes. Yes. Hey.
Oh, naenda ona katika roho, wakati wanaleta mavazi kwa Mordekai, wanapatia Mordekai fimbo, anaona jinsi Hamani anamuinamia.
Aha. Yeah. Yes. Uh-huh.
Mordekai anaenda kwa Zaburi 23, anasema Bwana ni mchungaji wangu, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Hey. Yes. Oh yes. Hallelujah.
Gongo lako, gongo lako, gongo lako.
Yes. Now, yes.
Kwa nini atasema fimbo? Kwa maana iko na fimbo ya mfalme kwa mikono yako.
Yes.
Umenitengenezea meza mbele ya adui yangu Hamani.
Ah.
Kabla hii mwaka iishe, Mungu atakutengenezea meza mbele ya adui zako.
Oh, amen.
Na nasema hivi, mutapishana nao barabarani, watakosa pesa ya kulipa hata nauli, na utapita ukidrive car yako, utawapepea kwa mbalimbali, na utakapowaona kwa nyuma machozi itakutoka.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Utasema, Bwana, kama isingelikuwa wewe, wale wangenimeza hai.
Yeah. Oh yes. Yes.
Leo kama niko naishi ni kwa ajili yako.
Hallelujah.
Nataka nimwambie mama mmoja, picha yako imebebwa kwa wafumu, nguo yako imeibwa na hukujua, watu wamekutengenezea sumu wa kuangamize, lakini Mungu wa Jehova Nisi akasimama.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Bwana akasema, mtu huyu hatakufa ataishi.
Ah. Yes.
Hii ndiyo maana hata kama Bwana akufunulie vita vyote, anakupigania vita usivyovijua.
Uh-huh.
Na inakuja siku utasema kutoka ndani ya mwanzo ya mwaka kwenda Februari, kwenda March, kwenda April, mpaka naenda Disemba, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu.
Yes. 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 Hallelujah. Yes, Papa.
Utahesabu watoto wako wataenea, utaona mume na mke wako bado wanaenea, utahesabu baraka zako zitaenea, na utaona jinsi maadui walijipanga, na utakutana kwamba Bwana alichunga maisha yako.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Ndio maana geukia jirani, mwambie hata kama utageuka adui, sijaogopa chochote.
Amen. Yes. Hata kama utageuka adui, sitaogopa chochote. Oh yes.
Hata kama wewe haunielewi, Mungu ananielewa.
Yes. Yes.
Hata kama wewe haunipende, Mungu ananipenda. Hata kama wao niheshimu, Mungu ananiheshimu.
Yes. Yes, Papa.
Ingelikuwa maisha yetu ni jinsi watu wanazani, kama hatukuwake tena.
Uh-huh. Yes.
Wanapotuwazia mabaya, Bwana anatengeneza mema.
Oh, yes.
Bwana anatengeneza mema.
Yes.
Hii ndio maana acha niseme, kuna watu wako nyuma yako wanafuatilia maisha yako kwa mbali, wanauliza uliza kila kitu kwa ajili yako, na wanafikiri utaangamia wanavyozani.
Uh-huh. Bongo.
Wetu waambie, Bwana ni mchungaji wangu.
Uh-huh. Oh, yes.
Bwana ni mchungaji wangu.
Yes.
Wanaopanga mauti juu ya jamaa yako, ile mauti itawarudilia.
Uh-huh. Wenyewe.
Ninajua kwamba kuna siku walifanya vikao kwa ajili yako na mpaka wakakunywa soda na wakaamua kumaliza maisha yako.
Yes. Uh-huh. Yes.
Ni maadui, lakini hawataki kuacha. Bado wangali wanakusogelea, bado wako wanakutembelea, na wanajua wanavyokutukana, wanajua wanavyokudharau.
Uh-huh. Uh-huh. Hey, hey.
Ni Mungu anawapatia bidii ya kuendelea kukufata mpaka waone meza mbele yako, mpaka waone kuinuliwa mbele yako.
Uh-huh. Oh, yeah.
Kuna wakati unajiuliza, mbona huyu amenikosea sana, kwa nini hajaniacha?
Yes. Uh-huh.
Bwana anawapa moyo ya kuona ndoa yako ya heshima.
Oh, yes.
Bwana anawapatia moyo ya kuona unapandisha nyumba.
Yes.
Waliozani Jehova Nisi itakufa, watakufa mbele ya parapanda kulia, kwa maana this is a vision of God.
Uh-huh. Oh, yes.
Sijue kama kuna mtu mmoja iko hapa, kumasomo una maadui, maana yake kuna meza ya kuinuliwa.
Yes. Ndiyo, Papa.
Ndani ya mtaa una maadui, kuna meza ya kuinuliwa.
Uh-huh. Yes.
Ndani ya kazi una maadui, kuna meza ya kuinuliwa.
Yes. Amen.
Popote utaona maadui, usiwaone wao, ona meza katikati yao.
Yes. Naona meza, naona meza, naona meza. Oh, yes.
Wave your hand, fanya mkono namna hii, fanya mkono namna hii, fanya mkono namna hii, ongeza namna hii.
Woo! Oh, yes. Yes. Yes.
Watakusema mpaka watagonda, lakini utanenepa.
Oh, yes.
Watakusema mpaka watashangaa, lakini utaendelea.
Hallelujah.
Nataka tu nimwambie mtu mmoja, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia baraka ya Mungu isifike.
Hallelujah.
Hakuna mtu anaweza kuzuia ahadi ya Mungu isitimilike.
Yes.
Anayejua maisha ya mwanadamu ni Mungu peke yake.
Oh, yes.
Ukiuliza watu kuhusu Daudi, watakwambia ni mtu asiyefaa.
Uh-huh.
Alikamata mke wa Uria, ni mtu aliwaua watu. Ukimuuliza Bwana atasema Daudi ni mtu kama moyo wangu.
Uh-huh.
Kwa maana Mungu akikuchagua anajua leo yako, anajua jana yako, na anajua kesho yako.
Yes. Yes. Yes.
Watu wanakudharau kwa kujua leo yako, lakini wangiona kesho yako itakuwa namna gani.
Yes. Hey, hey.
Natangazia mtu mmoja hapa, hautamalizaka vibaya.
Yes, Papa.
Kama kuna watu watamaliza vizuri, utakuwa miongoni mwao.
Yes. Yes.
Kama kuna watu wataona mbingu, utakuwa miongoni mwao.
Amen. Yes.
Na utasema katika roho, Bwana amenitengenezea.
Amen. Yes. Meza. My father, my father.
Sema meza.
Meza.
Haujasema vizuri, sema meza.
Meza.
Haujaongea vizuri, sema meza.
Meza.
Wakisema meza wanasema dot, kwa maana pesa ya dot inaendaka wapi?
Hey.
Kumeza.
Hey.
Wakisema meza wanasema kontra, mtu anasinyaka kontra kumeza.
Yes. Yeah, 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 yeah.
Wakisema meza wanasema fete, chakula inakuliwaka kumeza.
Yes. Kumeza.
Wakisema meza manake unaanza kuhesabu pesa na hautatumia tena vidole ya mate, utatumia maji.
Yes. Yes. Yes.
Wakisema meza wanasema kikao.
Yes.
Hautadipendi na watu tena, watu watadipendi na wewe.
Yes. Hallelujah.
Nani iko hapa aseme meza?
Meza. Meza.
Labda hujanisikia, sema meza.
Meza.
Haiko meza ya anniversaire, ni meza ya kusinye kontra yako.
Yes. Yes.
Haiko meza ya anniversaire, ni meza ya kupokea doti yako ng'ombe 12.
Yes, Papa.
Haiko meza ya kawaida, ni meza ya heshima.
Aha. Meza.
Arabroshaka prekata prekebo.
Merebrosute kereriahasa. Mekurebrosa. Hallelujah.
Nani anaona meza mbele yake aruke hata namna hii?
Meza, meza, meza.
I can see the table.
Mtu anaona meza aruke namna hii.
Yes, yes, yes.
Unaona meza, ruka namna hii.
Hallelujah. Yeah, yeah, yeah.
Naingia kwenye nyumba ya Daudi, namuuliza Daudi, ulitaka kufanya wema kwa ajili ya Mefibosheti, kwa nini usiifanye Lodebar?
Yes.
Kwa nini usimjengee nyumba Lodebar? Daudi ataniambia Mefibosheti hana maadui Lodebar.
Uh-huh.
Mefibosheti ana watu wa kumpenda Lodebar.
Yes.
Lakini hapa Jerusalem kuna mtu anaitwa Siba na anakaa nyumbani kwangu, na ni yeye adui ya Mefibosheti.
Uh-huh. Yes.
Lazima nimlete katika nyumba yangu na nimtengenezee meza mpaka aonekane anainuliwa mbele ya Siba.
Uh-huh. Oh, yes.
Nataka tu nimwambie mtu mmoja, mwa hii kanisa kwenye ulizaraulika, heshima yako itakuwa hapa.
Yes. Yes.
Mwa hii Goma kulitukaniwa, heshima yako itakuwa hapa.
Yes. Uh-huh. Amen.
Maadui zako watakupa majina ya kila aina, watakuita Bwana Ndoto, mfalme atakuita Safnet Panea.
Oh, yes. Hey, yes.
Wanaokuchukia watakudharau, wanaokuheshimu watakupatia jina jipya.
Yes.
Kwa maana mbele yako hakuna kaburi, hakuna kitanda ya magonjwa, mbele yako kuna meza.
Yes. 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 Meza. Oh, yes.
Nani anaamini meza mbele yake?
Naamini meza mbele yangu.
Fanya hivi.
Yes.
Naenda kwenye meza.
Yes.
Ndio maana hata kama uliingia hospitalini ukatoka, kwana hauna ahadi ya kitanda, uko na ahadi ya nini?
Uh-huh. Hey. Meza.
Labda hujanisikia vizuri.
My father.
Ndio maana hata uliingia gerezani ukatoka, kwa sababu Mungu alijua hautalala pale gerezani.
Uh-huh. Yes.
Ahadi yako ni nini?
Meza.
Meza. Ndio maana Biblia inasema baada ya Yesu kufufuka hakulomba kitanda, aliwakuta mitume akafanya meza ya Bwana.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Kwa maana baada ya kudharaulika, baada ya kutukaniwa, kuko sensene itafanyika kwa ajili yako.
Hey. Hey.
Nasema kuna meza itafanyika kwa ajili yako.
Hallelujah. Amen.
Oh, na kuona katika maelfu ya watu, magari zinahesabiwa, zinahesabu.
Yes.
Watu wanafanya gharama kwa ajili yako, na huko nasema ndani ya roho, hii yote ni kwa ajili yangu.
Yes. Yes. Oh, yes.
Nasema ile yote itakuwa kwa ajili yako.
Yes.
Bwana atakutengenezea meza mbele ya maadui.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Shika mkono ya jirani, mwambie jirani, vingine unasemaka tu,
Jirani, vingine unasemaka tu, mimi nasikiaka, sikuulizake,
mimi nasikiaka, sikuulizaka, sina basese sawe.
sina basese sawe, usiwaze sijuwake, najuwaka kila ulisema.
Usiwaze siyuwake jirani, na yuwaka kila kenye ulisema. Lakini ninachokiamini ni kwamba hata we jirani unasemewa, hata we jirani umezaraulika.
Aha. Ndio.
Nachokiamini ni kwamba hauna neno ya mwisho juu ya maisha yangu.
Aha. Ndio.
Mwenye iko na neno ya mwisho kwa maisha yangu ni Mungu peke yake.
Yesu peke yake.
Ndio maana ukitukana, mimi narudiaka kumagoti, mimi namwambia Bwana, hii madharau yote wanasema na we unasema nini?
Aha. Yes. Ah. Hey. Yes.
Nasimama nitangaze tarehe ya leo, meza iko mbele yako.
Yes, Papa. Amen.
Janvier utaikala kumeza ya heshima, Février meza ya heshima, Mars meza ya heshima, Avril meza ya heshima, Mei meza ya heshima, June meza ya heshima, mpaka Disemba meza, meza, meza.
Amen. Yes. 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 Oh, yes. Yes. Hallelujah.
Weka mkono juu, sema meza, meza, meza.
Yes, yes. Meza, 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 meza ya heshima. Meza ya heshima.
Tena kinachonibariki ni kwamba hautakaa kwa meza kama mwalikwa, utakaa kwa meza kama mwenye kusahihi.
Yes. Uh-huh.
Wewe ndio unaendesha kikao, wewe ndio unapatia watu kazi, wewe ndio unawafukuza wengine, wewe ndio unawaleta wengine.
Yes. Yes. Hey. Yes.
Usijiulize umesomea wapi.
Uh-huh.
Hii ni Institut Magotologie. Hata kama haujapata degree, hapa bado tuna Mungu ambaye anageuzaka iletre PDG.
Hey. Yes. Yes.
Tuna Mungu ambaye anafanyaka mtu akigumizi ampatie neno ya heshima.
Yes. Yes, Papa.
Tuna Mungu ambaye anafanyaka mwenye ana ushuhuda apate témoignage.
Yes.
Za kuitika wala ukatale, Bwana anatengeneza.
Amen. Aha. Meza. Yes.
Nani anaamini meza? Kaa chini.
Naamini. Yes.
Tia mguu juu ya ingine.
Woo.
Weka juu ya ingine. Fanya position ya meza yako. Fanya position ya fiere ya meza yako.
Meza. Yes.
Katika roho, kamata kalamu ya kiroho. Anza andika vitu.
Naandika.
Mimi sitakuwa mwatu wa kuandika. Niko mwatu wa kuhesabu hela. Natoka katika hali za kuandika.
Yes.
Na hesabu kwanza mchuzi. Kwa sababu Yesu rohoni, mchuzi mfukoni.
Yes.
Alafu ninaanza andika vibarua. Naanza tangaza vibarua. Nasema ni mwisho ya laana ya jamaa yako. Ni mwisho ya magonjwa ya maisha yako.
Yes.
Ni mwisho ya mikosi ya maisha yako.
Yes. Yes.
Juu ya jamaa yako hautaona bashe hii mwaka.
Yes.
Juu ya jamaa yako hautaona mirago mwa hii mwaka.
Yes.
Ndani ya jamaa yako utaona meza. Mtu mmoja aruke aseme meza.
Yes. Meza. Yeah, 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 yeah.
Labda hujaingia katika roho. Ule binti aliyekushinda sana, wanaleta mali kwa ajili yake na anakuvika vazi la heshima, kwa sababu Biblia inasema gongo lako na fimbo lako Bwana.
Hey. Amen. Yes. Fimbo lako. Yes.
Wakati Hamani Mordekai ametembelea fimbo ya kifalme, faraja ikaingia katika moyo, akaamini kwamba gongo lako na fimbo lako lanifariji.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu nataka niambie mtu mmoja katika roho, kwa nini Hamani asipige magoti na abakie pale iko anamwambia Mordekai, hakika Mungu wako ndiye Mungu?
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini wanasema atembeze Mordekai mji mzima.
Hey.
Kama kuna mtu alikudharau mbele ya watu 10, utaheshimika mbele ya mamilioni ya watu.
Uh-huh. Amen.
Nasimama nikitangaza utaheshimika mbele ya maelfu ya watu.
Yes. Amen.
Aliambia watu 10 mabaya yako, Mungu atakuletea mamilioni ya watu.
Uh-huh. Amen.
Wewe usijiulize nimechukiliwa kwa nini, nimetukaniwa kwa nini, nimezaraulika kwa nini.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes.
Ulicho nacho wamekitafuta wakakikosa, wanataka wakugeuke wakashindwa, kila mtu akageuka adui bila shida.
Hey. Yes, Papa. Uh-huh.
Sasa waitike wakatale, Bwana atawatumia kuwa mlango wa heshima kwako na utakaa kwenye meza.
Yes. Hey. Yes.
Umefikiri miaka imepita, umefikiri uliumbwa juu ya kulia, uliumbwa juu ya kudharaulika.
Yes. Uh-huh.
Nasimama kama nabii wa Bwana, nasimama kama mtume wa habari njema, nasimama kama mwalimu wa habari njema.
Uh-huh. Yes. Avance, Papa.
Nimeona katika maombi yangu mtu aliyelia na akadharaulika sana, Mungu anampatia heshima na kumketisha na wafalme.
Yes. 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 Amen.
Wewe hautakufa na ile historia.
Yes.
Mungu anakwenda kubadilisha historia yako.
Yes.
Ile kartie yenye uko wamo ni mapito tu. Ile nyumba yenye uko wamo ni mapito tu.
Mapito. Ni mapito tu.
Ile magari uko unatembelea ni mapito tu.
Ni mapito tu.
Ile viato yako ni mapito tu.
Ni mapito.
Kwenye unaenda, kwenye unaenda, kwenye unaelekea ni fasi pa ajabu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Na wataalamu wanasema Sulemani alipokuwa anapanda kwenye kiti cha ufalme alikuwa anavaa kofia ambayo watu wakuona sura yake, watu walikuwa naona mgongo ya Sulemani.
Hallelujah. Uh-huh.
Sasa anapokwenda, anapofika kwenye kiti ya ufalme, anafungula kofia, ndiye sura yake inaonekana.
Yes. Hey. Uh-huh.
Watu wangali wanaona pase yako leo, jua uyaenda kwenye kiti unavaa kofia.
Hey.
Hii mwaka utaenda kwenye kiti na sura yako ya kweli itaonekana na baraka yako itaonekana.
Amen. Yes, yes, yes. Yes, Papa.
Na nani kwa hapa alete kelele kwa ajili ya Yesu?
Yeah, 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 yeah.
Umetukanwa kwa ajili ya Yesu, umezaraulika kwa ajili ya Yesu, umenenewa uongo kwa ajili ya Yesu. Haitaishia pale. Kuna meza iko mbele yako.
Oh, yes.
Kuna ex utampigia simu, kuna ex utamwambia, Kuja nikupe sadaka za shukurani, kwa sababu uliponikataa ndio baraka zikafunguka.
Mm-hmm. Hey, hey. Hey.
Labda hujanisikia vizuri.
Aha.
Nasema hivi, kuna ex utamuita tarehe ya leo, utamwambia ungenioa ningelikufa kabwera.
Hey. Hey.
Uliponikataa Mungu akaniconnect na mtu wa maana sana. Kuna watu wengine utawaalika nyumbani kwako, mfanye nao fete pamoja, si kwa sababu unawapenda tu, lakini utakumbuka kwamba bila hawa singejua kuomba sana, bila hawa singemtegemea Mungu sana, bila hawa singefikia utukufu juu ya utukufu na heshima juu ya heshima.
Yes. Aha. Aha. Sing it. Yes. Ndio. Yeah, yes. Oh, yes.
Oh, kusanya yale makofi.
Aha.
Kadiri unaikusanya, Mungu anageuza juu yako mustike.
Yes, yes, yes. Yes. Yeah, yeah.
Haujaikusanya vizuri, Mungu anageuza magonjwa yako mustike. Kadiri unaikusanya, ile probleme yako inakuwa kuta ya Jeriko.
Yes. Yes.
Bwana ameandaa.
Meza. Yes.
Geukia voisin, angalia macho ya voisin. Mwambie voisin, sicheze yake bure.
Aha.
Sifa yake louange ya bure.
Sipigake danse bure.
Meza iko mbele yangu voisin.
Kuko meza mbele.
Geukia mwambie voisin, kama unafikiri natoka hapa juu yako, unakoma voisin. Kiti yangu siiache, no.
Yes.
Ambia jirani niko hapa voisin.
Yeah.
Unanizarau samedi, dimanche utaniona tena niko na kalanga danse voisin.
Aha. Tena sana.
Unanitukana vendredi, tena dimanche takuwa hapa voisin. Juu mimi najua wewe njo témoin.
Yes. Yes. Aha.
Naenda kwa viwango vingine vya roho ili nifunge ibada hii.
Panda papa. Yes.
Biblia tu inasema mitume wakakimbia Yesu. Ningelikuwepo ningeuliza mitume, walipokamata Bwana wenu, kwa nini msiende kukaburi ya Yesu mpaka mumuchunge atakapofufuka? Katika roho mitume wangeenda kukaburi watangaze kwamba Yesu yupo hai, ushuhuda haingelikuwa na nguvu.
Yes. Aha.
Ilihitajika maaskari wa adui wa Yesu waliomchoma mikuki, waliomdharau Yesu, waliompatia vinegre, njo wazunguke kaburi ili atakapofufuka Yesu ili andiko itimie, umenitengenezea meza mbele ya macho ya maadui.
Yes. Yes. Ah. Yes. Aha.
Kwani Bwana anajua rafiki zako wakikushuhudia ile ushuhuda haitakuwa na nguvu, lakini maadui yako wakikushuhudia,
Woo. Oh yes. Oh my God. Hey, hey.
juu adui haitike, haiko mzaa.
Aha. Haiko mizaa.
Unaweza jenga nyumba na adui anafika anasema iko foseke.
Hey.
Unanunua gari, adui anasema inakunywaka karibira.
Hey.
Unafanya mariage, adui anasema Bwana iko na kichwa za guitar bass.
Hey.
Acha tu nikwambie hii tarehe kenye Mungu atasanya, adui hata komante tena.
Yes.
Oh, praise the Lord.
Yes. Hello. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Adui hata atajionea mwenyewe gisi jiwe imeviringishwa, atakuona ku Facebook unasegemea gari ya dola 100,000 hivi na alafu nawaambia sijasema kitu.
Commenter. Yes. Hey. Yeah. Siyasema. No comments.
Labda hujanisikia vizuri. Utakuja hapa mpaka unapaki yako gari yako vibaya pale nje, na ex wako yuko mkanisa huko.
Hey.
Kisha moderator anasema yule mtu ameweka pale nje Lamborghini, asimame aende aitoe, na unatembea kama kobe polepole namna hii, na unasema katika roho, umenitengenezea
Hey. Meza, meza.
na kuona wewe njo muya, lakini unavala voile. Sasa unaona adui yako iko msali, unatosha voile, unampepea kwanza kidogo, tena unairudisha.
Hey. Ha, ha.
Watu wanasema muya haiko sawa, kumbe Bwana amekutengenezea.
Meza. Yeah. Power. Ha, ha, ha. My Father, my Father. The God of actors as Kristo.
Mtu mmoja aseme power.
Nchi.
Bado hujasema, sema power.
Power! Power!
Sema power.
Power!
Wao wanakuendea Ijwi, wao waendee Jehova Nisi.
Power!
Jeudi miracle ikuwe rendezvous yako.
Power!
Samedi témoignage ikuwe siku yako. Na watasema mbone tunakaloga kakufake.
Power! Power!
Utawaambia watu kama sisi hawafe mapema.
Yes!
Watu kama sisi mpango wa kufa hatuna.
Hatuna
Watu kama sisi watazeeka kama Noa.
kama Noa.
Geukia jirani mwambie mpango wa kufa sina.
Mpango wa kufa sina.
Ile sina.
Aha.
Kama unasubiri ukamate fasi yangu, mpango wa kufa sina.
Mi sina. Yes.
Hata mbingu nimekuwa pale jana, nikauliza mpango, wakanambia mpango wa huko.
Aha.
Mpango utakapokuja neno itakuwa maisha kinywani mwako.
Aha.
Sasa usubiri kuona Gabriel Mapengo miaka yenye itafika pale katika uzee wa siku nyingi sana.
Yes. Hey, hey. Yes, Papa.
Nasema mauti inayotembea katika jamaa yako irudie mahali imetoka.
Aha. Kwa jina la Yesu.
I don't have someone here who knows the power of declaration.
Yes. Golipa.
Sina mtu anayejua maana ya kutangaza neno.
Yes, Papa.
Kila kitu kimeumbwa kwa neno.
Aha.
Bwana hakutumia uchawi kwa kuumba.
Aha.
Bwana ametumia neno kwa kuumba.
Yes.
Adui yako alitumia neno kwa kukuharibisha.
Yes.
Nami nasimama kama mtumishi wa Bwana aliye hai.
Yes.
Kila neno aliyosema juu yako mbaya itawarudilia wale walioisema.
Yes. Wenyewe kwa jina la Yesu. Yes.
Sema itarudia.
Itarudia.
Sasa wewe uko nalia, unalia maadui, maadui. Wewe unaona maadui, hauone meza. Don't see your enemies. The table. Kuna meza ya baraka. Acha nikwambie tu kwa mwisho, machozi inakuja kwako ni ya furaha. Usipoweza kuacha wanaosumbua maisha yako, hautapata wanaokufariji zaidi. Watu wengine walikutana nao ni mapito tu. Kwanza siku atakwambia nilikuwaka, naambia sikumbuke zile siku, wala siijue hata.
Ndio. Hey.
Ilikuwa ni mapito tu.
Aha.
Ulikuwa tu ni mwalimu wa kunisaidia. Nimekusamehe tu kwa sababu bila wewe singepataka Roger.
Yes. Haha.
Kuna deception zingine ni Mungu anaziruhusu zenyewe.
Aha.
Kwa maana Mungu anajua akikuoa utabaki mjane kwa mwaka mmoja ya ndoa. Kwa hiyo Mungu anakutenga naye mbele ya wakati.
Hey.
Inauma leo sawa, lakini mbele kuna meza Mungu anaandaa juu yako. We sasa usihangaike na kila kitu kile, utembee tu uangalie.
Yes.
Afya yako ni neema, baraka yako ni neema. Unapitaka wanasaga meno, unapita wanashona, wanatembeleanaka juu ya kukutukana wewe. Wewe usitembelee yeyote yule, tembelea magoti peke yake.
Yes.
Mungu wa mayatima, Mungu wa magoti, Mungu ya watu waliodharaulika ni Mungu anayeheshimisha.
Yes. Yes. Hey. Yes, Papa.
Wanasema ulizaliwa kwenu, manake hivi hauna tena valeur.
Mm.
Na Biblia tu inasema aliye na mwana na ushuhuda. Vile tu shazala manake uko na ushuhuda.
Yes.
Ikala vasi mwana na ushuhuda yako pale, baraka ingine itakuya.
Hey. Hey.
Oh, shanga shanga. Alisha kesha shanga. Waambie leo nikiwa shanga manake muyomba.
Iko kunjia.
Muyomba anakuya kunikamata haraka, tutengeneze familia ya bayomba na bashangazi.
My father, my father. Yeah.
Sina stress yoyote ile.
Sina.
Kuanzia leo tembea bila stress, tembea.
Bila stress.
Oh.
Sitaki stress.
Bana wasipaki ukwaza manake hautakula.
Bongo sana.
Bakupe chakula ufanye demonstration. Tandika hayo mpaka ulale na ungorome na ulote. Tena asubuhi piga mswaki yako, elekea kumwabudu Mungu.
Yes. Yes.
Watasema saizi lakini watapumzika saa zingine na maisha yako itaendelea.
Yes. Ndio.
Bwana ametuandalia meza mbele ya
Adui. Yeah.
kama hauna adui hauna meza.
Ndio.
Nombre ya maadui ndio nombre ya mameza.
Hey. Aha.
Wewe Kama uko napenda kila mtu akupendepende, utakoma. Hata Mungu aliyetuumba wote wampendi.
Ile ndio kweli.
Kuko watu wa kuingia mkanisa leo na leo ni siku ya Mungu. Na huko mtu alishavimbana hapa juu kuna programu zake.
Ndiyo.
Na njoo Mungu kuna watu wampendake. Kisha wewe mnaenda kwese. Kisha wewe mna sinziaka. Utapendwa na wote.
Jamais.
Ukipendwa na wote, meza sasa itapatikana wapi? Sio ule bayer mweko na kuona ufai. Utatoka mwake na utajenga etaji ya kufunika nyumba yake.
Yes.
Unakona lambuka namtumia bonjour ya yulu. Bonjour.
Comment ça va?
Hatuna kichaa.
Yes, papa.
Tunajua kwenye Mungu alitutosha.
Ndiyo.
Hata hapa kwenye tuko sai ni neema ya Mungu peke yake.
Yes.
Kwa maana bila yeye kama hatukuwake tena.
Amen. Oh yes.
Kama tulikufaka zamani.
Zamani.
Haiko juu ya haki yetu, haiko juu ya utakatifu wetu, haiko juu ya maombi yetu, haiko juu tunaweza hubiri.
Aha. Aha. Aha.
Ni neema yake peke yake tu.
Aha. Kwa neema yake.
Kuna wakati tulijichukia wenyewe, lakini akatuambia msiogope wanangu, niko pamoja.
Hey. Yes. Nanyi.
Ninajuta kwa mambo mawili au matatu.
Avance.
Najuta kwa kitu kimoja.
Aha.
We mwenye watu wako na kusikilia wivu na uyakuwa kitu, saa utakuwa navyo sasa.
Hey.
Maadui mkaze moyo, mtagonjwa pressure, kwa maana baraka zinazokuja ni nyingi kuliko mnazoziona.
Hey. Oh yes.
Oh. Ambia ndugu yako apostle anajuta kwa ajili ya kile kitu.
Anajuta kwa ajili ya ile kitu.
Hujaona watu wanakushinda vyote, lakini wanakufanyia vikao.
Aha. Wandugu.
Wanakaa vizuri, wanakula vizuri, biko mandoa yabo, biko na manyumba yabo, lakini biko na kutukana tu wewe. Wanatabiri kwamba baraka yako iko yulu ya wale watu.
Oh yes.
Sasa leo wako wanakusema na uyakuwa na kitu vyenye viko mbele.
Aha. Avance papa.
Najuta kwa kitu cha pili.
Avance.
Ushakuwa na machafu na una kitu.
Eh.
Angalia vizuri mashavu ya ndugu yako. Mwambie mimi na regrette sana.
Mimi na regrette sana.
Niisha shangala. Ile bunene yako ni ya millionaire.
Amen.
Unanenepea mandagara benye vinakuya mbele. Suanze sport, suanze kurukaruka benye vinakuya mbele.
Ya nini?
Ruka kwanza ufanye hivi, punguza tumbo.
Yeah. Entraînement, entraînement.
Najuta kwa kitu cha niseme niache.
Avance papa.
Niko na regrette juu bwana mwenye anakuja ni wa anglais na uyaisoma. Siwe kama mtaongea mashi. Niko na regrette juu atakufriri gari usiku na hauna kisa tosha kwenye iko juu uye tembeza.
Hey, hey, hey.
Niko na regrette juu kutembeza gari au yayua na ukula na vishiko au yayua. Hata ni wali una na watu mikono nasema tulikomala hivi.
Tutajuia.
Niko na regrette juu au yayua vala.
Hey.
Or baraka zenye ziko mbele ni za hatari sana.
Yes.
Niko na regrette juu kama uko na kadesa mbali unachelewa kanisa, utavumilia demio.
Aha.
Ambia voisin viens na regrette.
Baba anajuta.
Bwana akikufungua benye niko naona, utatoka hapo uko naimba na furaha ya ajabu.
Yes.
Kila mwenye atatulia katika maono hii, kuna baraka Bwana atafanya kwa ajili yake.
Amen.
Kuna ushuhuda Mungu atafanya kwa ajili yake.
Amen.
Jambo moja tu, usiwajibie maadui. Wewe uko nawaambia amenitengenezea meza mbele.
Yes. Tendezea meza ya maadui zangu.
Samuel kama sifa ikwake mbaya.
Ukisha remarke ke baadui yuko ba mingi fasi, jipitishe.
Tena sana. Na uko na dunda.
Mimi nasema nini?
Jipitisha.
Na wasalimu kwa lugha zote, bonjour. Tena tena uzunguke waambie mbote. Ukichukia mtu wa ahadi hauna maisha.
Hauna.
Nasema ukichukia mwenye iko na ahadi hauna maisha.
Yes.
Wewe mwuko unanifuata, ahadi ya Mungu iko juu yako.
Amen.
Ile situation yako ile haiko ya kuishi milele, ni mapito tu.
Yes. Yes. Ni mapito.
Fanya hivi,
Woo. Oh yes.
fanya ona tekniki
Yes, by power.
azo matisa niveau. Angalia mu finance ni hivi,
Niveau.
mupako ni
New level.
mu relation.
New level.
Mbona nilikuwa siyapata pesa? Mungu alikuwa anajua ile akili yenye uko unapata leo ulikuwa uyaipata kwanza.
Woo! Yes.
Alisubiri ukie kwa kisima cha maarifa upate hekima ya Bwana.
Yes.
Niko na bomola pesa kote kwenye iko ikufuate tarehe ya leo.
I receive it. By power, by fire.
Let me repeat that declaration.
Yes.
Naingia kwenye akaunti za mbinguni, kwenye akaunti za wapagani, wale wajue maana ya zile pesa.
Yes. Uh-huh. Yes.
Bwana wa mbinguni ameleta dhahabu kumikono yako, ameleta utajiri kumikono yako, ili isaidie mayatima na isaidie wajane na ifanye kazi ya Mungu isimame.
Yes. Yes, Papa. Yes. Amen.
Kuanzia leo pesa zitakutafuta.
Uh-huh. Amen. By power, by fire, by force.
Kamata fedha huko nayo, fanya hayo hivi.
The money will follow me.
Utakamata moshi, fanya hivi, sema pesa, mjikaze,
Jikaze.
uko unanielewa.
Ukuwe na nielewa.
Sema pesa, watu wanaongeaka,
Pesa. Batu wanaongeaka.
usikosake mfuko yangu,
Usikosake mfuko yangu.
na uko naelewa kwamba kubakia we peke haiko bien.
Na ukuwe naelewa kwamba kubakia we peke haiko bien.
Ukwe naita wengine pesa.
Ukuwe naita bengine pesa, magro billet.
Saa hii
Sai
natabiri marupi,
natabiri marupi.
natabiri mapound,
Natabiri macounts, mapounds.
pound, natabiri maero,
Natabiri maero.
dollar uko frere, dollar, dollar,
Dolari huko njo ndugu.
Dollar. Yes.
mafra.
Mafra.
Uko na kuya mko na jeshimi,
Ukuwe na kiapo na kuna jeshimia.
uko na kuya wa omwe wa hivi.
Omwe mabie za ma 20 100.
Kuanzia saa hii pesa haitakosaka mfuko yako tena.
Amen. Amen.
Kuanzia
Sai.
nani mwanaamini kile kitu?
Oh yes.
Nani mwanaamini ni mupe hizi?
Oh yes.
Nani mwanaamini mupe hizi? Nikupe nikufe. Ewa, ewa simama.